Inavyoonekana huu sio uchawi, ila kaka yako ndo msababishaji wa yote haya.
Sasa mganga, hapo utanisaidiaje? Maana hali ishakuwa mbaya, ndo kama unavyoiona.
Hapo sina cha kukusaidia kwa sasa, labda kwa wakati mwingine.
Mganga, kumbuka haya ni majukumu yako. Kumbuka marehemu baba alikwambia nini?
Ili nalijua na ninalikumbuka. Tatizo lipo kwenye ukoo wenu.
Mganga, mbona sikuelewi? Mara mama, mara ukoo, mbona sikuelewi? Unakuwa unanichanganya.
Nenda tu kapumzike. Ndo maana nikakwambia sina cha kukusaidia kwa sasa, lakini muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi.
Sitaki kuamini kama ameanza kufuatilia.
Mimi nimeshasema huu ni muda wa kutoa sadaka, na hisi unalijua hilo.
Sadaka? Sadaka ipi tena eh? Wakati mimi nimeshamaliza na ndugu yangu yule ameshatoa sadaka yake.
Yaani wewe sikudhani kama ni bwabwa hivi hivi, unadhani hawa viumbe wanaendeshwa na chakula?
Ninajua kila kitu, haina haja ya kunikumbusha. Na kama nimekosea niambie nimekosea wapi, ili niweze kujua wapi pa kurekebisha.
Huyu uliyemwambia mtoe mke wake amekosea masharti na akamtoa shemeji yake. Mke wake yupo hai.
Kwa hiyo tunafanyaje hapo?
Mtafute yule binti ukiendeleze alichokiacha mwenzako.
Na mwenzangu yuko wapi?
Kuzimu.
Hivi Miracle, hata kama umepewa kila kitu usimamie kuhusu biashara za baba, mbona sikuelewi? Naona kama unanisahau afu unaninyanyasa. Bro, vipi? Sikuelewi.
Ulitaka mi nifanye nini, ili hali ya kuwa ninakupa mwongozo, mikakati ya kuweza kufanikiwa na kuweza kujiweka katika hali iliyo salama sisi kama familia, lakini hutaki hata kupenyeje kunisikiliza mi kaka yako. Mimi ulitaka nifanye nini? Labda ndiyo maana nikaamua nikuache ufanye yale unayohitaji.
Kila unachokifanya kina mwisho, yaani jua tu kwamba chochote unachokifanya kina mwisho. Ila kwa sasa hivi mimi nafanya mambo yangu na wewe fanya mambo yako, tusifuatiliane. Ila mimi nitaendeleza pale mama alipoishia.
Betha, laiti usingelikuwa ni mdogo wangu, tusingekuwa tunabishana. Hivyo basi, nisikilize kwa makini. Kwenye hii koo kuna sheria, mila na desturi.
Sheria? Unazungumzia nini Miracle? Sheria gani hizi? Sheria za kuua watu wasiokuwa na hatia ha? Au ni sheria gani unayozungumzia?
Na kingine,
Miracle, nimechoka kukusikiliza. Sasa nifanye mambo yangu na wewe fanya mambo yako.
Umefika? Nilijua tu lazima utakuja, kwa maana taarifa zako nilikuwa nazo. Nikusaidie nini?
Mwenzako nimekwisha ondoka naye, kilichobaki ni kuondoka na wewe.
Okay, jaribu.